Miaka 40 katika fani moja. Nafikiri ni jambo zuri zaidi kuelimisha namna gani unawatoa kwenye kiza, kwenye kigugumizi au kwenye sintofahamu, kuwaweka kwenye barabara huru. Ni sawasawa mtu yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika na tereza. Ni lazima awe huru ili aweze kutembea, aweze kushika na aweze kupiga hatua. Ukifanya hivyo utafanya vyema na utafikia katika lengo ambalo wewe unakusudia. Leo na 89% na kwenda kutimiza ndoto yangu ya kumfanya mtu alioambukizwa anapata mafanikio kwa siku chache mno. Ndio majaribio haya yanayotoka leo. Naamini kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 5 nitahitaji watu 10 bure, ambao kila siku moja nitapata watu wawili kwa muda wa siku 5 au 10, kwa muda wa watu 10 tu, kuweza kuwasaidia bure kutoka kwenye mstari mmoja uliowiva au ulio strong kwa lugha yao, kuupeleka weak au kuondoa kabisa kwa muda wa siku moja. Jaribio hiyo nitaanza hivyo, lakini watakuwa watu 9. Kuna kijana wangu mmoja pale Dodoma amenitumia jana, ambao mwisho wake nafikiri namba yake mwisho ni 05. Nimemwambia nalitafakari jambo lako. Nimeanza kulipatia jawabu. Kesho Mungu akijalia nitamtumia kwa njia ya usafiri wa basi, lakini tarehe hiyo nitaanza watu hao. Nina watu wengi, lakini napenda kutoa wito. Kwetu hakuna miujiza, kwetu kuna taaluma. Taaluma na miujiza ni vitu viwili tofauti, na miujiza ina elimu nyingine, yani ina mtazamo mwingine, ina njia nyingine. Elimu ina kitu kingine. Kwa ni vitu viwili havikai pamoja. Au maombi na taaluma ni vitu viwili havikai pamoja. Ni sawasawa na mhandisi mwenye kuweza kurusha ndege, anaweza kwa lugha rafiki ni rubani, atakwambia tutaruka futi 40,000. Ni mahesabu maalum. Akimisi kitu kimoja inaweza ikawa hatari kwa sababu anakwenda tofauti. Kwa hiyo maombi ni bahari nyingine, taaluma ni bahari nyingine. Kwa hiyo anayekuja kwangu lazima anajua kabisa na kwenda kwa mtu mwenye kutumia taaluma, sio maombi. Siyapingi maombi, ila ninayajua vizuri ya kila aina, lakini bado inatupa nafasi. Taaluma ni kitu kingine, maombi ni kitu kingine. Watu wengi hutumia migongo ya dini hufanya miujiza kwa kutumia mifumo ya kidini, wakati sio, ni vitu viwili tofauti.